Nilikuwa nchi fulani wiki kama mbili zilizopita, nikawa natoa huduma za kisaikolojia. Dada mmoja akaniambia, "Dr. Chris, I got a friend, tumeoana sasa hivi na nini na nini." Nikamwambia, "How long did you date it? Okay, mmeoana lini? 2025. Mwezi wa ngapi? January. Okay. How long did you guys date? Since I knew him and then it came like maybe 5 months." So nikamwambia, every process ikaisha kwenye family, yeah, yes, but we really love each other. She loves me so much. Deeply, I'm deeply in love. Akamwambia, so why are you here? It's like I don't understand him. Amekuja kugundua 5 months, kwanza 5 months zenyewe sio hata za kukaa karibu wanaonana nini, ni distance kidogo nani wameshaingia sasa wameoana. Anakuja kugundua this guy kwanza ana tatizo linaitwa OCD. Unajua OCD, Obsessive Compulsive Disorder. Ni wale watu ambao wako so perfectionist. Ni wale watu wanafanya kuna vumbi hapa, mbona hujasafishwa? Mbona hujasafishwa? Kwa hiyo ataanza kusafisha, ataanza kusafisha. Kwa yule dada akienda kuosha kama toilet, jamaa anakuja tena anaosha tena, akifuta, yani anataka climax ya usafi. Dada anaona mimi nahisi hii ndoa huu mwaka wa 2025 hauishi. Imagine wameoana 2025 lakini haoni December. Yani Christmas ikifika anaona kabisa atakuwa out.